Mimi niko na rafiki wengi.
Anaitwa nani? Your best friend maybe bestie bestie. Maybe ni bestie bestie na mimi sijui. Hello guys, it's Mercy Junne and welcome to my prank loyalty test channel. Nafanya loyalty test. Kuna mrembo ameniambia hapa sai sai tu, amenitext akaniambia msee wake anaitwa Isa Juma, ako Busia. Sasa kazi anafanya. Alafu mrembo ameniambia anaitwa nani? Agnes Ndimba. Na amerequest nifanye video. Amesema anapenda video zangu sana, ametoka TikTok akaona video zangu akaniambia please please do a video for me. So guys, I'm here to do it. Kama kawaida, I will call the guy. Fanya hiyo kitu. Then subscribe to my channel. Just show me love by subscribing to my YouTube channel. Like, comment, then mshare video zangu ziende viral sana, tusaidie watu. Watu wasichezwe, sawa? So guys, without wasting time, I will call. Let me copy paste the number. Huh? Subscribe to my YouTube channel. Then my number itakuwa hapo chini kama unataka loyalty test, just WhatsApp me. Come to my WhatsApp, nakwanga online 24/7. I'll reply na tutaongea, tusaidiane because that is my aim, watu wajue ukweli. So guys, I've copy paste the number. You want to call the guy. Hope ako on. Dem ako California. I think so. Yes. If I'm not sure. If I'm sure, I'm not sure. Iko US. So guys, let me go on. Niko na watu wengi nafaa nipigie simu, so let me do it fast. I hope huyu jamaa nitampata. Anaitwa Isa Juma ako Busia. Tumemfikia huyu.
رضيت بالله ربا.
Copy this tune. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Karibu niseme.
وبالإسلام دينا.
Karibu niseme story.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Hello. Isa, mambo?
Poa, ni aje?
Poa sana, uko aje?
Fiti, labda wewe.
Niko poa. Tunaweza ongea kiasi? Unaongea na Mercy Junne?
Basi?
Naitwa Mercy Junne.
Eh.
Na niko na mrembo fulani hapa. Ananiambia anakupenda sana kabisa. Umemjua? Mrembo wako?
Mrembo wangu.
Mhm.
Niambie ni nani?
Anasema useme tu jina lake, as in tu mtaje jina ndo wajue unamtambua, unampenda vile anakupenda. Alafu nampea simu muongee na yeye.
Haya, mpe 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 nisikie.
Mtaje kwanza jina. Si unajua mrembo wako ama uko na wengi? Najua uko na mmoja. So mtaje tu jina lake.
Na sijui ni huyu ni wapi.
Mimi naitwa Mercy Junne.
Toka wapi?
Najua haunijui, so siwezi kuambia place penye niko cause utaguess ujue ni nani. Nitakwambia ukishamtaja jina.
Hapana. Niambie tu.
Kwani mrembo wako ako wapi?
Eh?
Mrembo wako ako wapi?
Ako kazi.
Kazi wapi?
Ya jua kali, jua kali tu.
Wapi?
Jua kali, jua kali tu.
Sikupati. Oh, jua kali, jua kali.
Eh.
Place gani hiyo jua kali, jua kali?
Hiyo pia ni siri yangu, leo pia ni siri yako, hutaki kuniambia.
So unajua mimi amenipatia inaitwa nini? Chance ama amenipatia okay nikupigie simu cause wewe ni mpenzi wake. Then nampatia simu muongee na yeye.
Haya, mpe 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 mpe.
Nitampatia simu cause ni mrembo wako, siwezi mnyima simu. Simu nampea muongee, so sema jina lake kwanza.
Ati jina yake.
Jina tu ajisikie vizuri, pia ajue we napendwa.
Ah, najua mwenyewe. Wewe mpe tu.
Ndio maana sasa nataka sasa kuconfirm kabisa ajue Isa ananipenda.
Ah, jina sasa mwambie tu anapenda.
Kwa nini useme jina la mrembo wako?
Amekwambia jina yake.
Mimi najua jina lake kwa sababu nituma before niambie jina, ashaniambia jina.
Sasa mwambie tu anapendwa.
Isa Juma, mbona useme mrembo wako?
Mwambie anapendwa.
Ama uko na wengi so unaogopa? Usiogope, mwanaume haogopangi kama mbaya mbaya.
Sisi sijasema, wewe ndio unanijazia.
Pole basi. Aya, mtaje basi. Mrembo anakupenda, hadi ako na surprise yako hapa ya date 14th.
Ya?
Ako na surprise yako hapa ya date 14th.
Oh. Mpe simu.
Simu nampea, sema kwanza jina. Aki ukijua vile amengoja jina lake useme. Aungezubaa hata.
Hiyo jina yake mimi najua. Sitaki kukuambia.
Ya, najua unajua cause ni mrembo wako, si ndio?
Mimi nataka mpe simu nimuimbie.
Muimbie alafu anasikia alafu mtaje. Muimbie. Hebu imba.
Mpe.
Hebu muimbie. Aya, ndio nimempatia.
Mimi sitaki kusikie.
Nimempatia simu, aya imba.
Hello?
Sema imba tu anakusikiliza.
Wewe mimi sisikii sauti.
Ai, sema sauti kwa hujamtaja but ako na simu kwa masikio.
Hapana, hiyo unanichocha. Hiyo unanichocha.
Aya, sema jina lake.
Anajua.
Na kama basi usemi jina basi sema place penye yako. Maybe atageza jue ni yeye.
Yeye anajua.
Sema basi first letter ya jina lake.
Hiyo kila kitu imwachie.
Guy. Wewe kama uko na wengi unaogopa ama?
Mimi sijasema.
Ha?
Mimi sijasema kitu kama
Ama hujui mrembo wako?
eh?
Ama umjui?
Ama umenitafutia mwingine?
Huyo tu mmoja mwenye unamjua tu ndo ako hapa.
Huyo ni nani?
Mrembo wako tu mmoja, ama uko na wawili?
Mimi utanipigia simu baadaye, niko busy busy kidogo.
Aki ako hapa amengoja, anataka kufanya shughuli zingine. Please tu. Nimekwambia basi sema place penye yako hutaki. Sema basi first letter kwa jina lake hautaki. So aki utamsaidiaje mrembo wako? Imagine.
Basi je,
Mercy Junne.
Basi June. Acha tu utanipigia baadaye. Ampigie mimi mwenyewe.
Jina tu aki tu please, aki usimlet down aki. Please.
Tafadhali, mimi nitampigia.
Mtaje jina, jina moja si mbili. Kwa heshima yako tu.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Una nini Isa?
Nimeshikika kidogo.
Isa, niko hapa niko basi Busia hapa.
Eh? Wapi?
Nishakupatia hint, niko Busia.
Busia. Busia pande gani?
Busia tu, Busia town.
Busia town.
Eh, Busia town.
Kuna nini Busia town huko?
Ndio tuko naye hapa.
Mko na wewe huko? Mimi niko Kisumu.
Haina shida. Lakini unamjua, si ndio?
Pengine ni rafiki yangu, wewe unaniwekea maneno bure.
Yeye ni rafiki yako?
Pengine ni rafiki yangu.
Hajaniambia kama ni rafiki yako, basi anaitwa nani?
Mimi niko na rafiki wengi.
Anaitwa nani? Your best friend maybe bestie bestie. Maybe ni bestie bestie na mimi sijui.
Hmm?
Maybe ni okay, acha nikwambie ukweli. Tuko hapa Kisumu na yeye. Na anasema anakupenda sana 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 sana. Si umemjua?
Nani huyo?
Ayaya, mpenzi wako.
Ah, sema.
Umjui?
Ndio nataka uniambie.
Kwani hujui mpenzi wako Isa ama uko na timu?
Niko na simu.
Uko na timu ndio unaogopa kutaja, unaona utaachwa.
Niko kwa watu.
Nasema aje?
Mm.
Uko na wengi sasa unaogopa kutaja usiachwe ama?
Ah, urembo wangu ni private yangu. Sasa mimi hivi.
Mbona yeye amesema unaitwa Isa Juma na nakupenda sana, amekunini at least amenitrust akaniambia. Mbona sasa usinitrust na useme kozi yako hapa mtaongea na yeye?
Ah, mambo yetu sitaki mtu asikie.
Hiyo saa inamaanisha unaogopa kumtaja.
Naogopa kufanya nini?
Kumtaja. Kama basi uko na watu fanya hivi, enda basi kando uniambie basi.
Mm. Acha nikate kwa dakika 10 kidogo.
Mbona sasa?
Ah?
Mbona?
So huwezi mtaja, si ndio? Ajue huwezi mtaja.
Ha?
Ajue huwezi ukamtaja.
Nasema
Hey.
wacha nikuhang kwanza kwa dakika 10. Niko busy kidogo. Tafadhali.
Busy tu jina tu moja hata ichukui seconds surely. Mbona unamwaibisha hivyo? Kwani uko busy aje? Jina tu ya mrembo wako hata tu one second.
Wewe afadhali unamjua.
Kwani humjui? Sasa humjui, si ndio?
Ha?
Wewe haumjui?
Na katika katika.
Wewe haumjui, si ndio? Kwani uko club?
Ati?
Kwani uko club haumsikii?
Basi juu.
So tufanye hivi.
Niko busy kidogo ati.
Isa, pia mi niko busy nafanya shughuli zingine.
Eh.
So tufanye hivi,
Ati?
ajue huwezi ukamtaja, si ndio? Wewe umeniwekea redio juu ndo tusiongee.
Sikupate kabisa.
Sawa basi. Hey, unasikia? Ameniwekea nini? Ameniwekea redio juu which si poa. Ni kama anafanya shughuli zake zote, sielewi mbona hata kusema mrembo wake. So guys, nitatumia mrembo wake hii audio na pia atawatch video mwenyewe aseme atajua ni aje. Alafu pia tumsaidie kwa comments please. Piga pale comment ajue atafanya aje. Kwa sababu vile huyu jamaa ana behave like ako na wengi anaogopa, so hata nimeshindwa kumdescribe. Guys, subscribe to my channel Mercy Junne Prank Show channel. Subscribe, like, comment and share. Na pia tuko na channel nyingine Johncena Silver Entertainment. Hapo pia tunafanya vitu za vituko vituko na mtu na stories. Kama pia uko na story, namba iko hapo, tafuta hiyo namba kuja tuku nini watu, educate watu. We love you so much. Bye.